Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Unaambiwa bwana, ukisema huyu wa nini, lakini mwenzako anasema nitampata lini. Ukisema yule mchafu, mwenzako anamuita msafi. Ukisema yule hafai, mwenzako kwake anamuita almasi. Na hiki ndo kitu ambacho kimeweza kutokea kati ya mapenzi ya Vanessa Mdee na Rotimi. E bwana, watu hawa hapa wanaonekana kila mmoja akidata sana na mwenzake. Tunaweza kusema mapenzi hapa yameweza kubalansi. Vanessa Mdee anaonekana kabisa kumpenda sana Rotimi, lakini Rotimi pia anaonekana kabisa kumpenda sana Vanessa Mdee. Haya yote yanatokea kwa sababu moja tu. Vanessa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawana mambo mengi sana, na akiamua kutulia katika relationship moja, basi huweza kutulia nayo hiyo hiyo mpaka pale riziki ya relationship ile pale inapoisha. So Vanessa ni mmoja kati ya watu ambao tumeona usiku wa siku chache zilizopita aliweza kupewa ring, aliweza kuvalishwa pete na Rotimi, na hii ikiwa ni ishara kubwa sana katika ndoa ya Vanessa Mdee na Rotimi. E bana, tunaweza kuona kabisa kwamba kweli mapenzi ya Vanessa na Rotimi ni mapenzi ya ukweli kabisa, na unaweza kuona kila kitu ambacho kiliweza kutokea kati ya wawili hao, kwa sababu Rotimi kama vile anaonekana kabisa kweli he is one of the best female artist, lakini pia Vanessa anaonekana pia ni best female artist. Kwa hiyo ni kama vile hawa watu wameweza kuoana wote wasanii, na kama vile wote wanaonekana wakimatch, na kama vile wote wakionekana wapo na happy la. So kitu kama vile kuvishana ring, kuvishana pete ni kitu ambacho kinazidi kuongezea uimara wa mapenzi yao na kuonekana kabisa kila mmoja anafurahia, lakini pia kila mmoja amekuwa akiridhika na mwenzake. Vanessa ni mmoja kati ya watu ambao wako good kusema za ukweli. Tumeona kabisa pia katika mziki amekuwa akifanya vizuri sana na alikuwa akifanya vizuri sana, lakini hatujui kitu gani ambacho kilimsukumia mpaka akaweza kuacha mziki wake. Lakini Vanessa pia ni mmoja kati ya watu ambao wana aibu sana na hapendagi kabisa kuonyesha aibu zake, wala hapendagi kabisa mtu yote amuone yeye kwamba amchukulie poa wala amchukulie walinazi, bali Vanessa angeonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao ni mashujaa sana, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao hawakubali kushindwa, bali angeweza kufanya kila kitu chochote kile kuonekana kabisa yeye pia naye angeweza kufanya chochote kitu ambacho usingeamini kama kweli angeweza kufanya. Kabla ya hapo tuliona kabisa kwamba Vanessa Mdee aliweza kushirikishwa ama kuwa kama video vixen wa nyimbo ya Rotimi ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Love Somebody, akimaanisha kwamba kuna mtu fulani yeye amekuwa akimpenda. So unaweza kuona kabisa watu hawa hapa wamekuwa wakisapotiana mpaka kwenye kazi, yule ameimba, huyu video vixen. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kila mmoja amekuwa akifurahia chochote kile ambacho mwenzake amekuwa akikifanya. So Vanessa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana, na watu wengi walihisi kabisa pia Vanessa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimsaidia sana Rotimi katika kuhakikisha kwamba anaimba vizuri, lakini pia kuhakikisha kwamba hapuyangi katika nyimbo ambazo amekuwa akiimba. So bana, Vanessa ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa apewe appreciation kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia watu wengi wamekuwa wakitaka kumbariki sana Vanessa kutokana na vitu ambavyo kusema za ukweli amekuwa akivifanya, kwa sababu Vanessa ni mmoja kati ya watu ambao wako vizuri sana, lakini pia wanaweza sana kuimba. So bwana Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa haguswi na maneno haya hapa ambayo ama status hii hapa ambayo imeweza kutumwa ama Insta story ambayo imeweza kupostiwa na Mama Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi na kudanga. Tanasha Donna Oketch huwa hafanyagi kabisa kitu hiko hapo. Lakini pia mtu kama Tanasha Donna Oketch, kila mmoja amekuwa akijua ni jinsi gani ambavyo yeye kama yeye amekuwa akiconcentrate sana katika kazi zake kuliko ujinga mwingi sana ambao mastaa wengi wangeweza kuufanya, bali Tanasha Donna Oketch anaonekana yuko very very serious na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na kutotizama nani anasema nini wala nani anataka nini, bali yeye amekuwa akinyosha njia moja tu kwenda kwenye mafanikio yake. So bwana Zari kama hivyo ambavyo tunamjua, ana taharuki, lakini pia ana tafurani sana, kwa sababu tunajua kabisa the way Zari the Boss Lady vitu vyake ambavyo amekuwa akivipata, lakini vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen kwake, basi mtu yoyote ule angeweza kuhisi kitu ambacho mtu yoyote pia angeweza kuhisi, kwa sababu Zari bwana amekuwa pia sometimes naye haeleweki kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiishi life yake. Amekuwa na pretend nyingi sana, amekuwa kama vile akia pretend sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa akihisi kabisa kwamba Zari pia si mkweli wala si wa kumwekea mantiki sana, na watu wengi wakiamini kabisa inawezekana Mama Diamond Platnumz akiwa amempitia yeye. So bwana, vitu hivyo hapo ni vingi sana, lakini pia unachotakiwa wewe kujua tu kwamba kila kitu kinawezekana, kwamba Mama Diamond Platnumz akiwa amemsema Zari the Boss Lady au akawa hajamsema yeye, so hicho kitu ambacho yeye atakuwa amekisema itakuwa yeye anajua ni nani ambaye aliweza kumpitia. So bwana, hakunaga kitu cha kudharau siku zote, kwa sababu mapenzi ya mwenzako lazima uyaheshimu, kwa sababu yeye ndo ameamua kuchagua na yeye ndo ameamua awe katika relation hiyo hapo. Kwa hiyo hauwezi kumpangia mtu eti asiwe na relationship ile pale, utake relationship yako wewe hapo. Hapo ndipo ambapo utaweza kukosea sana, na kila mmoja ataweza kukuona wewe siye, kwa sababu kila mmoja asingeweza kukubali wala asingetaka kujua wewe unataka kitu gani wala wewe unafikiria kitu gani, bali mwenzako angeweza kufikiria kile kitu ambacho yeye anakihitaji kwa muda ule pale na kitu ambacho kinamnogesha kwa muda ule pale. Na ndio maana vitu kama hivi hapa vimekuwa vikitokea, kwa sababu kila mmoja amekuwa na tension yake na akiamini kabisa sehemu ambayo yupo yeye ndio sehemu sahihi kuliko mtu mwingine ambaye yupo. Na ndio maana vijana hawa hapa na mzee ule pale wameonekana kabisa kupatana na mapenzi mubashara yanaendelea. Na wewe bwana, kama utakuwa na wivu wako, basi utakwenda zako kujinyonga huko, lakini wazee hawa hapa na kijana yule pale basi wangeendelea na mapenzi yao. Na hivi ndivyo mapenzi yalivyo, hayachagui umri wala lika. Ni time yako hii hapa bila kupitwa, unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kuongea ama kunena chochote kitu, na kwa kuandika chochote, kwa kuandika text hapo chini, lakini kwa kutumia lugha fulani hivi ambayo ni ya kistaarabu zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu.